Opondo wuod Jokochieng' ywe kanyo wuod Jokobiliago.
Fumba macho kwa sekunde chache, sikia mawimbi ya maji, sikia upepo mwanana. Hapa ndipo simulizi yetu inaanzia, kando ya Ziwa Victoria. Jina langu ni Odhiambo Brighton, na leo nakualika katika safari ya kumfahamu Mluo. Ni nani, anaishije na nini humfanya awe wa kipekee?
Onyango wuod Sara Nyarajuogo Onyango macho ine machiegni. Budho iye ber, wabudho go ng'ato komuga kabisa e wabudho junior, wabudho to wanyiero. Wan go ng'ato kama
Kabila la Wajaluo, mojawapo ya jamii za Kiniloti nchini Kenya, ambayo ina historia ndefu ya uhamaji, mshikamano na kuheshimu ukoo. Lakini kwa lugha rahisi, Mluo ni nani hasa?
Magugu wuod Nyasakwa. Chieng' onogo ne wan go ng'ato.
James, mzee wa kijiji mwenye umri wa miaka 80, anatueleza kuhusu utambulisho wa Mluo.
Wuod Nyar Goluoch. Ochimbo wegi ywe mondo ochwadgo monwang'o mbele ne to kelo jek. Onwang'o nyanandi tiacha.
Mzee, mtu akiwa Mluo, jambo la kwanza kabisa linalomtambulisha ni lipi?
Kukua Jaluo ni kujua wewe ni wanani, ukoo yako, wazazi yako na heshima kwa wakubwa. Hiyo ndiyo misingi yetu.
Utamaduni wa Wajaluo unaonekana katika maisha yao ya kila siku, kuanzia mtoto anapozaliwa hadi anapokuwa mtu mzima, namna wanavyoongea, wanavyokula na wanavyoshirikiana. Majina hupeanwa kulingana na majira, matukio na hata baada ya mtu.
Bende kokwany gima lwar. Odi maduong' moting'o dak jakuon dagumni datuoni danegi.
Kwa Atieno, mama wa kijiji, mtoto hubeba tamaduni na kumbukumbu za jamii ya Waluo.
Wajaluo wanathamini sana majina. Mtoto akizaliwa anapewa jina kulingana na wakati. Kwa mfano, Atieno ni wa usiku kwa msichana, Otieno ni kwa mvulana. Kwa yule mwenye amezaliwa wakati wa mvua ni Akoth na Okoth. Na mtoto pia hufundishwa adabu mapema. Ukimkosea mkubwa, hata jirani anakurekebisha.
Magi weche hera machanda ka nyiere.
Kilicho cha kipekee kwa Wajaluo ni namna wanavyotumia sanaa kuwasiliana. Muziki, ngoma na hadithi si burudani tu, ni njia ya kufundisha na kuhifadhi historia. Otieno mpiga nyatiti anafafanua.
Nyatiti inaongea, inaweza kusifu, kukosoa au kushauri. Zamani ilikuwa kama redio ya kijiji, na sio tu nyatiti, hata nyingine inaitwa dudu. Hiyo pia Wajaluo wanatumia sana. Ni vitu ambayo ilipitishwa kwetu na wazee, na sisi atapea watoto.
Maisha ya Wajaluo yamefungamana sana na ziwa. Uvuvi ni chanzo cha riziki na chakula ni alama ya ukarimu. Kwa Mluo, kula peke yako si jambo la kawaida. Pita, mvuvi wa ziwani, anaeleza kwa furaha nafasi ya ziwa katika maisha ya Mluo.
Ziwa ndiyo inatuunganisha sisi kama Joluo. Tunavua pamoja, tunakula pamoja na tunasaidiana.
Kutoka ukoo hadi muziki, kutoka ziwani hadi mezani, utamaduni wa Wajaluo unaendelea kuishi. Sio wa jana pekee, bali wa leo na kesho. Na iwe uko kijijini au mjini kama Kisumu, mapigo ya utamaduni huu bado yanasikika. Hii ni simulizi ya tamaduni ya Wajaluo, ukiletewa nami Odhiambo Brighton.
Kichache kod laki to chaji kod wuoke to koro unu bed nade.